Uso wa Bwana, lakini ni kwa neema zake, na hivyo tunamshukuru, na nitaendelea tena kumshukuru na kumkaribisha mchungaji Pastor Julius. Karibu sana baba yangu kwa kuwa pamoja nasi na 6 mpaka 38. Biblia inasema, basi nyumba yote ya Israeli yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Neno letu liko katika ule mstari wa 38 ambao baada ya Petro kuulizwa akajibu kuwa tubuni. Na ndiyo neno ambalo tunaendelea katika somo letu tulilolianza. Na tulikwenda kuona neno toba ni nini, ambayo nitakwenda kupitia tu kwa juu juu. Tulikwenda kuona toba ni hatua ya kwanza ambayo mtu anaifanya kwa kufikia wokovu. Sio wokovu kamili, kwa sababu tulikwenda kuona kile ambacho sio toba, ambacho wengi wanafikia kuwa ni toba lakini sio toba. Na katika hayo mambo ambayo tulikwenda kujifunza ya kuona kile ambacho shetani anawafunga wana wa Mungu na kuweza kuhakikishia watu kusema kuwa hichi ndicho toba, lakini siyo toba. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu yeye amejua tayari muda wake umekwisha, hana tena nafasi kama ambayo wewe uko nayo na kama ambayo mimi niko nayo, kwa sababu bado sisi tunayo nafasi ya kutubu, lakini yeye hana hiyo nafasi tena. Na kwa sababu hana hiyo nafasi tena, ndiyo maana anakuwa anatumika zaidi na kutupambaza akili tukifikiria kusema kuwa hii ndiyo toba, kwa sababu toba peke yake ndiyo itakufanya wewe, itanifanya mimi nione uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tukaenda kuona kile ambacho sio toba. Tulikwenda toba sio tu kujihisi kuwa mwenye hatia, kwa sababu mtu anaweza akajihisi ni mwenye hatia lakini asifanye ile toba. Na tulizungumzia kwa hiyo pointi mambo mengi. Tukaenda kuona kuwa toba sio tu kunungunika kwa ajili ya dhambi. Tukaenda kuona kuwa kuna watu wanapotenda dhambi hawanungunikii ile dhambi, lakini wananungunikia yale madhara ya ile dhambi. Tukaleta mfano wakati ambapo mtu amefanya dhambi ya wizi na anaposhikwa, alafu sasa wanamletea hukumu ya kumuua au ya kufanya chochote kile. Sasa ananungunika kwa ajili ya ile hukumu, lakini hajanungunikia ile dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaenda kuangalia kabisa kwa upana kwa ajili ya hilo jambo, watu wananungunika, sio wananungunikia ile dhambi, lakini wananungunikia madhara ya ile dhambi, na hiyo sio toba. Tukakwenda kuona jambo lingine ambayo toba sio tu kuwa mtu mzuri, na hilo jambo tukaenda kuona kuwa wengi wanafanya wanapokuwa wamekosa, wanaanza sasa kujifanya wazuri, kubadilisha hata mienendo na tabia, lakini hajafanya toba.
Na tukaenda kuonyesha kuwa hata ukifanya hivyo, kama haujatubu ile dhambi, wewe bado haujafanya toba. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tukaenda kuona kuwa toba sio kuwa mtu wa dini. Wengi wanafikiria kuwa kuwa kanisani miaka mingi imetosha, kuwa mtu wa dini hiyo tu hiyo imetosha. Na hiyo tukaenda kuangalia mfano hata Mafarisayo jinsi walivyokuwa, walijua dini, walijua sheria, lakini hawakukuwa wanafanya toba. Na baadaye tukaenda kuona kuwa toba sio tu kujua ukweli. Pia hilo jambo tukaenda kuonyesha wazi, mtu anaweza akajua ukweli lakini asifanye toba. Haleluya. Lakini sasa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia, tuone kipengele chake B ambacho kinasema ile toba halisi. Nini toba halisi? Kwa sababu tayari tumekwisha angalia kile ambacho sio toba. Hicho shetani amefunga watu wengi makanisani, wengi wanaishi na hali kama na hizo makanisani, wakijifikiria kuwa wameungama, lakini hizo sio toba. Na hata katika ndoa zetu kaenda kugusa kuwa wa baba au wa mama anapokuwa amemkosea mwenzie na ndoa, anaanza kumletea vizawadi. Wengine wanaanza kupika mapishi ambayo labda alikuwa hapiki. Jua kuwa hiyo sio toba. Hata kama ukifanya hivyo haujaomba msamaha. Haleluya. Basi tutakwenda kuangalia kile ambacho ni toba ya kweli. Msomaji angetusomea kitabu cha Zaburi. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Zaburi ya 51. Tutasoma mistari minne, mstari wa kwanza na mstari wa 4. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimetenda dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kuyafanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri tumesikia jinsi haya maandiko matakatifu yanakwenda kusema, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kuyafanya maovu mbele ya macho yako. Huyu ni Mfalme Daudi ambaye alikwenda kusema maneno haya kwa ajili ya toba, ambayo pointi ya kwanza, toba halisi ni kusikitika kwa Mungu, yaani kusikitika kwa Mungu kulingana na kile ambacho umekifanya. Na ndio maana Mfalme Daudi ingawaje aliwatendea wanadamu, lakini kwanza akasikitika kwa Mungu, nimekutenda wewe, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Alitambua kile alichokifanya, akasikitika kwa Mungu. Na hili linadhihirisha wazi habari za Yusufu katika nyumba ya Potifa. Yusufu kwa kile ambacho mke wa Potifa alipenda akifanye, ingawaje alipewa nafasi ya kwanza katika ile nyumba, ingawaje alipewa mamlaka na baba wake wa kazi ambaye ni Potifa katika ile nyumba, lile jambo Yusufu hakusema kuwa kwa nini nitende dhambi hii kwa bwana wangu, lakini alianza kusema kwa nini nitende dhambi hii kubwa kwa Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kusikitika kuona kile ambacho umekwenda kukifanya, umemkosea Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya toba ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ambayo jambo hili sio tu kusikitika kwa ajili yako wala kusikitika kwa yule ambaye umemfanyia dhambi, lakini kwanza unasikitika kwa kumtenda Mungu dhambi. Ingawaje sio umemkosea Mungu kwa direct. Yawezekana umemkosea mtu, umeiba kitu cha mtu, ni kitu cha mtu umekiiba wewe, umemkosea yule mtu, lakini kwanza unasikitika kwa ajili ya Mungu kulingana na kile kitu ambacho umekwenda kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni tofauti na kusikitika kwa ajili ya madhara ya ile dhambi. Si kama mnanielewa? Ni utofauti na madhara ya ile dhambi. Haleluya, wana wa Mungu. Hiyo ndiyo toba ya kweli, kwa sababu ukisikitika kwa Mungu kuona kitu ambacho umetenda, umemkosea Mungu, itakupeleka kwenye toba halisi. Na ndio pale siku moja nikasema kuwa Mkristo ni lazima unapofanya jambo, Mkristo ni lazima kabla ya kufanya jambo chunguza kwanza ile jambo. Kama Yesu ndiye angelikuwa hapa, angefanya hichi ambacho napenda kukifanya? Hiyo inamfikisha mtu kwenye toba halisi. Jambo la pili, msomaji atuangalie katika kitabu cha Zaburi ya 33, ya 32 mstari wa 5, ambapo hii ni kuwa mkweli kuhusu dhambi zako. Hili jambo limekuwa sugu sana hata kwa Wakristo ndani ya kanisa, mtu kuwa mkweli kwa kile ambacho umekifanya. Unajua kweli umetenda dhambi, lakini unakosa kuwa mkweli, unaanza sasa kuzunguka zunguka. Soma baba, 32 na mstari wa 5.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuificha upotovu wangu. Alisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neno linasema kuwa nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha uovu wangu. Nilikujulisha dhambi zangu, wala sikuuficha uovu wangu. Lakini leo shetani amepambaza watu akili. Unajitambua kama jinsi nilivyosema kuwa dhambi, toba sio tu kujua kweli. Unaweza ukajua kweli lakini usifikie kwenye toba. Tayari umekwisha jua umetenda dhambi, lakini wewe kuingia katika tendo lile la kufanya toba, unaanza sasa kuzunguka. Mimi kama nilifanya hivi ni kwa sababu ya hivi, kwanza mimi nilikuwa hivi. Hiyo siyo toba. Hiyo siyo toba. Toba ni lazima hukubali kile ambacho umekitenda, ni lazima ukiweke wazi. Na ndio maana Daudi amesema kuwa sikuficha uovu wangu kwako, niliuweka wazi. Ndio maana Biblia inasema kuwa afichaye dhambi zake atafanya nini? Atafanikiwa. Haleluya. Ni lazima Wakristo tusiwe wa kuficha dhambi. Wakati ambapo umetenda dhambi, kubali dhambi na iweke wazi kwa Mungu ili Mungu apate kusamea. Lakini ukiwa wenye kuficha dhambi, jua siku moja Utavuna kile ambacho umekipanda. Na kama jinsi neno la Bwana linasema, Yesu yuko njiani kuja kulichukua kanisa. Na mara nyingi nasemaga, jamani, sisi hatuko hapa kuja kuongea, yani tuwe tunaonana fulani amevaa hivi, fulani amevaa hivi. Hapana. Tuko mahali hapa tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa nini ujue kile ambacho uko unakifanya ambacho sio toba ya kweli, na hicho kitu kitakupeleka kuzimu? Kwa nini uendelee kuzingatia? Jamani, hamjauona huo moto? Hamjayaona hayo mateso? Sio mateso ya siku moja wala ya siku mbili, ya milele. Haleluya. Wana wa Mungu, toba ya kweli ni kufika hatua kuweka wazi dhambi zako, kukubali makosa yako. Hiyo ndiyo toba ambayo ni ya kweli. Jambo la tatu, toba ya kweli baada ya wewe kunungunika na kuweka wazi, ni vizuri kuacha. Kuacha. Atusomee kitabu cha Methali ile ya 28 na mstari wa 13. Kuna somo ambalo tulikwenda kujifunza ambapo nikauliza mfano, tangu umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni mambo mangapi ambapo yalitoka ndani yako? Kwa sababu kumkubali Kristo au kumpokea Kristo sio tu kusema kwa kinywa, ni lazima tuone mabadiliko ndani yako, uone wewe mwenyewe mabadiliko ndani yako. Wakati ulikuwa haujamjua Kristo, ulikuwa unaiba, ulikuwa unafanya hichi, ulikuwa unafanya kile na kile. Lakini wakati unapompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na umekwenda kusarenda maisha yako kwa Yesu Kristo, ni lazima kuwe na mabadiliko. Usiwe tu yule mwizi mwizi. Ni lazima kuwe na mabadiliko. Pia nikauliza, tangu umempokea Kristo, mabaya au dhambi ngapi ambazo zimekupata? Nilipata majibu ambayo niliyoenda kuyapata. Hili linakwenda kuonyesha wazi mtu anapokuwa ndani ya Kristo, huyo sasa amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yeye kiumbe kipya. Lakini la kushangaza, unakuta mtu anamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anabatizwa na kubatizwa, lakini bado dhambi ambayo alikuwa anaifanya tangu ajakubali Kristo bado amebebana nayo. Unakwenda wapi? Nikasema kuwa kama bado katika hiyo hali, ndugu yangu, mlango uko wazi, nenda kwanza kuyafanya yote huko, ukimaliza ndiyo uje, kwa sababu hapa ninakuhakikishia kuwa Yesu akija utabaki. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo toba ya kweli ni ile mtu anafika hatua kuacha. Tujitahidi kuacha dhambi. Ndio maana Biblia inasema kuwa hutafanikiwa yule ambaye ametubu na kuacha. Kanisa, Bwana anakuja, hayuko mbali tena. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema kuwa hivi ni faida gani mimi nipewe ulimwengu huu halafu mbingu nisikose? Jamani, tuweze kabisa kufikiria mambo ya mbinguni. Tufikirie kabisa maisha ambayo yanakuja baada ya haya, maisha ya ziki ambayo tunakwenda kuyaishi. Ni neema ya Mungu nimesimama hapa mbele yenu nawaambia na kuambia, labda nisingeweza kusimama, lakini neema ya Mungu, maisha ya ziki, maisha ya maumivu, maisha ya kulialia na kuhangaika, kuna maisha bora hapo. Ni vyema tuweze kutengeneza maisha tunaishi ili tuweze kuishi maisha ya milele tukiwa katika furaha na raha.
Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, unapoacha dhambi. Msomaji atusomee kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Hapa nakwenda kuchukua neno tu kuwa kuacha maasi, kuchukia maasi, msamani, kuchukia maasi. Jamani, wana wa Mungu, tufike hatua ya kuchukia dhambi, kwa sababu dhambi lengo lake ni kutupeleka kuzimu, ni kutupeleka kwenye maisha ya kuhangaika ya umilele. Na kwa sababu ukishajua hichi kitu kinakupeleka pabaya, kwa nini tukipende? Nani hapa katikati yetu anaona eti hichi ni chakula ambacho kina sumu, anakiona na sumu inawekwa, anaiona? Nani anaweza kula? Tuseme ukweli, nani anaweza kula? Lakini dhambi tunazijua zinatupeleka kuzimu, lakini bado tunazipenda. Ni lazima tufike hatua ya kuchukia dhambi, maana ni sumu ambayo itatupeleka pabaya. Ndio maana Bwana anasema tuogope yule anaua mwili na nini na roho, lakini sisi tunaogopa tu yule ambaye anaua mwili. Ndio ile sumu ambayo tunaiona kwa macho. Unaogopa siri sumu ambayo unaiona kwa macho, kwa sababu ile itakuua. Lakini hauogopi dhambi ambayo hiyo dhambi itakuua mwili na roho. Kwa sababu unaweza kukula sumu na ukafa, lakini mbingu ukafika kama ulitengeneza maisha yako. Lakini ukifa na dhambi, ni mwili na roho vyote vinaangamizwa. Kwa hiyo wana wa Mungu, tufike hatua ya kuacha dhambi. Wiki iliyopita tulifunzwa kwa ajili ya kiato. Ni mshangao mkubwa wa Kristo, bado tumevaa viatu vya dhambi. Dhambi ambayo ulikuwa nayo kabla hujapokea Kristo, mpaka leo bado uko nayo makanisani. Kuhubiriwa unahubiriwa, kuonyesha ukweli unaonyesha ukweli. Utakwenda wapi ndugu yangu, dada yangu? Lakini Mungu ni mwaminifu, ana upendo mkubwa kwetu. Ndio maana siku ya leo amekwenda kutuonyesha tuweze kujua toba ya kweli nini, na inakwenda kutuonyesha ili tuweze kufikia kufanya hiyo toba ya kweli ili tupate ule uzima. Mungu hapendi hata mmoja wetu apotee, lakini tutajipoteza wenyewe kwa ajili ya masikio yetu kuwa ngumu. Lakini jambo moja kwenda kuambia, bora usingesikia kuliko kusikia halafu nafanya moyo kuwa mgumu. Na jambo la Wakristo, hatupaswi kuwa na madeni. Haleluya. Utakwenda kusoma kitabu cha Luka 19:8, alafu hautasoma hapo, utakwenda kusoma tu nyumbani. Hatustahili kuwa na madeni. Hapana. Kama una madeni, jitahidi tulipe madeni. Hii itatusaidia. Haleluya. Na Mungu atubariki. Amen.
Kwa utukufu wa Mungu. Haya yote ni kwa utukufu wako Mungu. Kwa utukufu wako. Kwa utukufu wako. Haleluya. Haleluya. Siku moja mbinguni, jamaa moja kainuka, kataka ajaribu utukufu wako. Baba kasimama, kamwambia huyu jamaa, sitachangia utukufu.
Na wewe. Nimeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo ili vinipe utukufu. Umetokea wapi na zako? Wataka uchangie na mimi utukufu? Haiwezekane. Akamtupa chini. Oh, oh, oh. Utukufu wote, utukufu wote,
Oh yeah. Utukufu wote Bwana ni wako.
Ni wako Bwana.
Najiunga na wenye uhai wane na wazee 24 mabilioni, tunasema
Utukufu